E bwana, jana nilikuwa niko Mwanza kwa kina Mohamed Damaro na kulikuwa kuna mechi ya ligi kuu ya TP Lindanda Pamba dhidi ya kikosi ya wananchi Young Africans. Ile mechi ilimalizika 3-0. Mjadala ukawa ni mkubwa sana. Kwa nini Pamba imefungwa na Yanga? Pamba imefungwa na Yanga kwa sababu cha kwanza, Damaro Mwanza ni nyumbani kwao na alicheza kwa kiwango kikubwa sana. Cha pili ni kwamba Pamba ilikutana timu bora kuliko timu zote ligi kuu soka Tanzania bara, ni Young Africans. Pamba mzigo ulikuwa ni mzito, Pamba ilielemewa, Pamba ilizidiwa. Sasa wakati mechi imemalizika, nilikuwa niko pamoja na mwandamizi katika tasnia ya habari na moja kati ya wanamichezo bora kabisa, wafuatiliaji nguli kabisa, kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge. Tukawa tunaulizana pale bwana, hivi hawa wachambuzi vipi bwana, hawa wachambuzi kusema kwamba Pamba, kwa nini Pamba hii na ya Simba tofauti? Lakini majibu ambayo tuliyapata ni kwamba Pamba ilikutana na kontena zito kwelikweli. Pamba ilikutana na Yanga ambayo ni bora kuliko timu zote ligi kuu soka Tanzania. Ukibisha Yanga sio timu bora, naomba takwimu sio hisia. Yanga inaongoza kwa magoli, Yanga inaongoza katika kila kitu. Kwa hiyo Pamba ilikuwa ni halali yake kuweza kufungwa. Tofauti na vile ambavyo mechi ambayo ilicheza na Simba. Yaani Pamba iliona Simba ni saizi yake, ikaja kichwa kichwa kwa Yanga, ikapasuka miguu ya bajaji bwana. Kwa hiyo majibu ambayo tulitoka nayo pale mara baada ya kuwaza na kuwazua, nilikuwa na kocha mchezaji Maulid Kitenge, ni kwamba Pamba ilikutana na kontena zito, na uzuri mjomba wake Mohamed Damaro alikuwepo uwanjani pale na anawasalimia sana, anawasalimia sana. Sasa mechi ya JKT na Yanga mlishanga hivi hivi, mtu akala za kutosha KMC. Kwa in short ni kwamba Pamba ilikutana kitu kizito na timu bora ligi kuu soka Tanzania bara. Mjomba wake Mohamed Damaro anawasalimia sana, yuko Rock City Mwanza pale pembeni tu mwa uwanja ule wa CCM Kirumba, tulikuwa naye jana pale, anawasalimia sana sana.